E bana, moja kati ya taarifa ambayo inakimbiza vichwa vya habari katika media tofauti tofauti ni kuhusiana na kifo cha rapa 2pac Makaveli, 2pac Amaru Shakur, ambacho kilitokea Oktoba 5 mwaka 1996 huko nchini Marekani. Sasa taarifa ambazo zinaendelea kwa sasa ni kuhusiana na kile ambacho amekisema yule mshukiwa namba moja wa mauaji hayo ambaye anaitwa Keefe D. Bana, Keefe D ameieleza mahakama kuwa P-Diddy pia ni miongoni mwa watu ambao wanahusika moja kwa moja na kifo cha rapa huyo 2pac Shakur Makaveli, ambaye alikuwa pia ni fundi wa rap, lakini pia ni mwigizaji tu mahiri ambaye aliigiza pia kwenye filamu mbalimbali enzi za uhai wake. Utakumbuka 2pac Amaru Shakur alifariki akiwa na umri wa miaka 25, lakini katika umri huo wa miaka 25 alifanya project nyingi sana. Legacy ambayo ameiacha ni kubwa kwelikweli. Sasa taarifa zinazotikisa vichwa vya habari kwa sasa ni kuhusiana na rapa P-Diddy au Puff Diddy kutajwa kuhusika na kifo cha marehemu 2pac kilichotokea Oktoba 5, 1996. Mshukiwa wa mauaji ya rapa 2pac ambaye anaitwa Keefe D ameeleza kuwa P-Diddy alitoa dola milioni 1 kwa mauaji ya Makaveli. Na baada ya taarifa hizo, kwa sasa inaelezwa kuwa kumbe Diddy ni mmoja ya wale waliohusika na mauaji ya nguli huyo wa hip hop huko nchini Marekani. Lakini pia Keefe D ameeleza hayo pale alipopandishwa kizimbani kujibu mashtaka ya mauaji hayo, kwani kwa siku kadhaa yupo chini ya jeshi la polisi nchini Marekani kusaidia uchunguzi na kumpata hasa nani ambaye alihusika na mauaji ya marehemu 2pac. Ni siku chache pia zimepita tangu rapa Sumuni 50 Cent kutusanua kwamba yeye anaamini kabisa wazi Diddy alihusika na mauaji ya rapa 2pac, kwani wakati yupo kwenye show yake alipokuwa anaongea na mashabiki wake pia aligusia maneno kadhaa kuhusiana na kifo cha 2pac na alimtaja Puff Diddy kuwa ni miongoni mwa watu ambao walihusika moja kwa moja. Na utakumbuka pia P-Diddy alikuwa ni msimamizi wa muziki wa hasimu mkubwa wa 2pac, namzungumzia Notorious B.I.G. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwamba ilikuwa ni battle au battle, ilikuwa ni battle la kati la watu wa East pamoja na watu wa West Coast. Kwa hiyo ilikuwa ni East Coast vice versa West Coast, na watu wa West ndo walikuwa kina B.I.G pamoja na Puff Diddy ambaye alikuwa ni meneja wa B.I.G, lakini 2pac yeye pia alikuwa ana timu yake huko upande wa East. Sasa kwa hapo tu mwenyewe unaweza ukaona kwamba Diddy alikuwa ni team B.I.G. Kwa hiyo kutajwa na kifo cha 2pac ni kitu fulani ambacho ni expected kabisa, ni kwamba ni sio jambo la kushangaza au jambo la kushtusha, kwa sababu moja kwa moja walikuwa ni mahasimu, walikuwa hawaelewani. Sasa habari ambazo zipo at this time ndo hizo kwamba Diddy moja kwa moja alitoa milioni 100, hizo ni dola za Kimarekani, kukamilisha mauaji ya mwanetu Makaveli 2pac Amaru Shakur mwaka 1996, takriban miaka 27 iliyopita at this time. E bana, mpaka sasa bado hatujajua sasa hatima ya Puff Diddy ni nini. Ngoja tuendelee kusubiri na tuweze kuona hatua za kisheria ambazo zitachukuliwa dhidi ya P-Diddy, na mimi nitakuletea hapo kwenye VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mosha Prasa, hii ni VOT Media. Usiache kusubscribe.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.